Wamoyo, Wamoyo, hebu unafanya nini?
Ni nini? Hakuna.
Hebu amtoka toka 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 venye uko vaa tu twende out.
Ati twende out.
Nivae ama hii?
Twenda wapi?
Ah, wewe usijali tunaenda wapi. Imagine tumekosana na Kolo.
Mbona?
Alafu anani ignore, mimi anani ignore. Sasa tutafanya hivi, anadhani siwezi ishi bila yeye.
Anakuignore mbona?
Hata hizi apologize na ni amenikosea.
Amekosea aje?
Sijui haja reply message yangu the whole day, ati alikuwa busy akiwa kazi.
Sure.
Nani anakuanga busy ananga time ya mtu wake?
Hakuna.
So fanya hivi, tunaenda out.
Twende.
Sai toka sai sai sai.
Sawa, acha basi nichukue nduthi.
Tunaenda out nipeleke out alafu ni post picha adhani niko na mtu mwingine. Anadhani yani yeye ndio mwanaume peke yake, we toka.
Mfanyie madhara, wacha nichukue nduthi. Ah, sawa, acha nichukue nduthi twende.
Hapana, hata usichukue nduthi.
Eh.
Ita Uber na mkuje mkinipick hapa kwangu. Si mtapita nje, mkuje mkinipick.
Eh, napita nje.
Eh, ndo wadhani niko na msee ako na gari.
Oh, then.
Eh, alafu ile watch chali yako aleta kwa nyumba yako.
Ila silver.
Beba, van.
Ah, yes, silver.
Ndio nikipiga picha uweke hivi mkono yako adhani niko na mwanaume mwingine.
Oh, then niko na mwanaume mwingine.
Anadhani mimi nitambembeleza bembeleza.
Yes.
Hey, si mimi, can never be me.
Usimbembeleze. True, usikubali mwanaume akufanyie madharau.
Eh, alafu before kuje na kuwansave nikuite jina ingine ya boy, alafu.